Mimi nakwenda kuleta mabadiliko, kwenda kuongeza add something value katika klabu ya Simba.
Nani anamfikia Diamondplatnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema watu inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa?
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni.
Haki Mungu.
Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.
Nikwambie kitu kimoja. Sisi wa Tanzania tunaishi kwenye mila na desturi za Kitanzania. Tumeumbwa hivyo. Hata tuadapti magharibi wa kiasi gani, lakini bado tutaisha katika mila na desturi za Kitanzania au za Kiafrika. Hatutakii kuzisahau mila zetu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya maisha mema. Alikiba amelelewa katika malezi ya hofu ya Mungu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya kujua kesho yako. Alikiba amelelewa katika malezi ya kujua utu wa ubinadamu. Alikiba na hofu ya Mungu. Kipenzi chake swahiba wake Malcolm ametangulia mbele ya haki. Azza wa Jalla amefariki dunia. Leo utoe nyimbo ya kusherekea. Kipenzi chake shabiki yake namba moja Malcolm Masud Kipanya ametangulia mbele ya haki. Yeye ni mtu gani asiokuwa na hofu ya Mungu atoe video wakati ndugu yake bado hajampumzisha katika kaburi la futi 6? Wachache wenye elimu ya dini, wachache wenye hofu ya Mungu, wachache wanajua mila na desturi. Ukiona mtu anafanya kinyume, hakulelewa katika maisha mazuri. Na nisikufiche, mtu yote aliyofanya hivyo hana mwisho mzuri. Na tukae tusubiri mwisho wake tuone kama utakuwa mzuri. I'm telling, naambieni hapa, sijui ardhi hii imewekwa kitu gani. Usipoheshimu mila na desturi na kuwa na hofu ya Mungu, huwezi kuwa na mwisho mzuri. Alikiba nimpe pongezi, alichokifanya ni kuwa na hofu. Pesa ni kitu gani? YouTube ni kitu gani? Kama huwezi kupata kuguswa na msiba, kufariki. Nyinyi wote mmechelewa kuja kwenye press, mlikuwa kwenye msiba. Kwa nini msingekuja kwangu? Na mimi nikasogeza mbele kwa sababu najua tumefiliwa. Mtihani huu utakuja kwako, hauna hodi wala saa. Ukija kwako, je, watu wakikufanyia kama ulivyofanyia utajisikiaje? Siku unamzika mtu wako wa Ahlal Baiti, alafu tunakwambia tunaachia video yetu, utajisikiaje ndani ya nafsi yako? Alafu huyo mtu ni shabiki yako, utajisikiaje? Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu. Lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana. Usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe, utaishia pabaya. Leo nyinyi nyote mlikuwa msibani kule. Kwa nini hamkuja hapa moja kwa moja? Manake mmelelewa katika malezi mema na mna hofu ya Mungu. Hiyo ndo maana halisi ya uzalendo, maana halisi ya mtu ambaye anajua kesho yangu na mimi nitatangulia mbele ya haki. Lillahi rasuli. Malipo ni hapa hapa duniani. Unachokifanya wewe basi katika msiba wa Ahlal Bait yako au wewe au ndugu yako, kitafanywa hicho hicho. Kwa Mungu umehesabu.
Na comment yako ni ipi kwa wale ambao wanasema asilimia 90 ya mashabiki wa Harmonize wanatoka kwa Alikiba, na wanasema kuwa Alikiba akitoa nyimbo basi kwa kipindi hicho Harmonize asitoe nyimbo kwa sababu most of mashabiki wake ni wengi ni wa Alikiba?
Asikudanganye mtu. No research, no right to speak. No research, no right to speak. Hao ni watu tu wanatumwa kuzusha, lakini nisikufiche, kila mtu ana mashabiki wake. Na nisikuwafiche mashabiki ambao wengi kwa research Na tafuteni, nendeni, naomba wasanii niwafundishe. Nendeni www.tanzaniaartist.co.com. Nenda kaangalie range na wanasema convincing power, influencer, yani ana influence watu wangapi. Nendeni kaangalie pale namba zimekaa. Ndugu yenu sasa hivi amekaa ni modo wa kupiga picha. Amekuwa modo wa kupiga picha, lakini kwenye uimbaji, kwenye sanaa wapo wengine. Tukubali, pige mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yeye abaki tu kutuonyesha magari kama vile ndo atazikwa nayo. Akaa tuonyeshe kupiga picha na wasanii kama watamzika. Na nimemuonya Harmonize ana safari ya Marekani. Narudia tena, Harmonize, kupitia presi hii, unapofika Marekani ukiombwa kupiga picha na wale wasanii wa kule, kubali, lakini nisione kwenye ukurasa wako unapost. Tutagombana. Tutagombana, yani kwenye ukurasa wako upost, waache waposti wewe, wao sio yeye. Najua ataombwa kwa sababu ramani katoa ratiba yake kaeka pale, ana safari, ana tour ya Europe. Wakitokea, najua wengi washaanza kuomba, wasanii wakubwa wa Marekani. Mshabi hata wengine washaanza kuminvite kama kina Jay-Z, kina P Diddy, wameshaanza kuminvite afikie labda aende kwenye museum zao akaangalie. Naomba akipigwa picha asishare kwenye ukurasa wake. Waache wao washare kwenye ukurasa wao. Usiwe limbukeni kama ndugu yetu ameenda kutia aibu.
Sema hapa.
Kuhusu safari ya Harmonize.
Usitie aibu. Kwa nini wao wasiposti? Wao umeona Real post, wao wameposti. Wao wameposti, wao ndio kwanza wanakuambia mtu maarufu, mtu anajielewa hawezi kuvaa cheni zaidi ya 20. Si ndio wamekuja kumkejeli hivyo? Au hujaona tweet? Usijifanye wewe ni mwandishi wa habari bwana. Kuwa real. Wao umeona wameshare kwenye kurasa zao kwa sababu wanaona you are nonsense. How can we share? Yaani wanajiuliza kwa nini tushare, wewe who are you? Nimemuonya Harmonize.
Okay, lakini pia uliona kile ambacho alikishare Naira Marley, msanii wa Nigeria kuhusiana na
Mimi watu wasiojulikana hao achana nao, tuongee mambo ya msingi ehe.
Ni rafiki yake na Hama lakini.
Tuongee mambo ya msingi.
rafiki na Harmonize.
Mimi watu wanaojulikana wakubwa wakubwa jamani, nao wengine tena mimi hadi yangu.
Kuhusiana na hii safari ya Harmonize, ulisema kwamba nawe unaweza ukaenda hivi.
Sio naweza, na nipo namuomba Harmonize, passport ninayo, niombee visa niwepo katika safari na mimi at least nitoe gundu la Marekani, Ulaya. Nataka kwenda Ulaya Harmonize, kwenye safari usiniache, nitaibika. Gubu litakuwa kubwa kwa waandishi hapa, usiniache baba. Konde Gang nikumbuke hapa, niende na mimi huko. Mnasikiza leo tena kutokea ughaibuni. Leo tena kutokea ughaibuni, Mwijaku analindima. Bwana nipo Cape Hagen, majina yenu Las Vegas hapa. Leo tena leo tukae katika heka heka, natoa heka heka za Kimarekani. Mtajisikiaje? Raha sio raha? Jamani toeni sauti, raha sio raha? Raha mnaisikiza leo tena natokea ughaibuni. Harmonize usiniache baba, niwafunge midomo.
Kwa tutarajia kutuona posti zako na ukishafika kwa Marekani.
Za kwangu mimi mwenyewe. Mimi mtaziona, lakini za wasanii wakiniomba waposti wao, mimi siposti.
Mwijaku Haji Manara kaondoka Simba pale. Sasa tukawa tunasikia kwamba wewe ndo unajipigia debe.
Sio najipigia, naomba. Nasubiri nafasi. Bwana Ezekiel sikapewa miezi miwili aandae mfumo kabisa. Nitaomba. Simba ni taasisi ya wote, narudia tena. Simba ni taasisi ya wote, ni brandi kubwa ya kila mtu, sio brandi ya mtu mmoja. Ndio maana hata ukienda kwa watoto wa shule chekechea wanaimba kuhusu Simba, Simba, Simba. Watoto wa shule wanaimba kuhusu Simba, Simba. Vijijini wanaimba kuhusu Simba, Simba. Na ndio maana Simba ikatoa utaratibu wa kuwa mwanachama. Ukishakuwa mwanachama tayari unaimiliki Simba whether you like or not.
Kama mshabiki.
Ngoja nimalize kwanza, mbona wanataka kunikatisha? Kwa hiyo hiyo nafasi ikitoka nitaomba, kwa sababu vigezo vilivyowekwa pale na CEO Madam Barbara, cha kwanza ni mfumo wa kisasa, mfumo wa kisasa wa kidigitali ambao unazingatia qualification, convincing power, lakini kubwa kabisa ushawishi, hasa kwa mtu mmoja mmoja. Vitu vyote ninavyo, elimu ninayo. Nani asijua? Nani ana mashaka ya elimu yangu? Form 4 na 1, form 6 na 1, chuo kikuu na first class. Umaarufu, convincing power, mimi ndo DC, mic mnaziona mbele yenu. Na ushawishi mkubwa. Nyinyi kwenu mkiangalia namba zinakuja ziji. Kwenye YouTube zenu namba zinakuja ziji. Mkiniweka mimi na mkiweka takataka zingine. Kwenu real na uwezo wa kuandika nao, kuimplement mipango kazi nao. Kwa hiyo ile nafasi naiomba. Simba ni kubwa, Simba ya wote, Simba si ya mtu. Simba si ya mtu. Mimi nitapita, nitaiacha. Walikuwepo mababu zetu, nipo Kigoma Kazura mimba, watu walipita waliiacha, na mimi nitapita nitaiacha, naenda kuandika historia. Na mimi nakwenda mimi nitaenda kuomba, sio niombe Simba inifanyie nini. Mimi nakwenda kuleta mabadiliko, kwenda kuongeza ku add something value katika klabu ya Simba. Na mimi nitakapoenda pale lazima mtaona mabadiliko. I'm telling you. Najua nini ninachokifanya.
Kama
Nina work plan ya karatasi 5 hapa. Nina work plan ya karatasi 5.
Jinsi gani utendaji wangu na nitaimplement hizo kazi zangu na zitaleta tija gani hasa kwenye brand ya Simba, lakini kwa sponsor wa Simba nitahakikisha napata value nje ya Simba. Nani asiyejua sponsor wa Simba? Nani asiyejua sponsor za Simba? Mtu kama SportPesa, Mohamed Dewji, product zake, Mo Energy, sabuni, mafuta, nitahakikisha zinapata value nje ya Simba. Na siku zozote unatakiwa ukifanya kazi kwenye taasisi, taasisi itatoa value, lakini wewe onyesha value yako nje ya Simba. Sponsor atafaidika na kitu gani ili uweze kupata Simba iweze kupata endorsement kubwa. Simba sio taasisi ya kupata endorsement 3 4, inataka ipate endorsement kubwa ndani na nje ya nchi, kwa sababu mtu akija client tunamwambia mbali na value utakayopata ukiwa ndani ya Simba, lakini tuna uwezo wa kupata value nje ya Simba. Utaipataje nje value ya Simba? Ndio mpango kazi wangu mimi. DC kama DC na
Bwana DC.
Mondi ana nyumba 126.
Nyumba 126 za kuplaudiwa, yani moja hapo ikiwa ni ya kwangu. Yaani Mondi, nyumba yangu mimi hapa Mondi mwenyewe. Yaani nyumba yangu mimi kama mimi. Mondi ashaenda kusimama kwake akasema ni ya kwake.
Nani anamfikia Diamondplatnumz? Nani?
Na yeye ndo alitufungulia njia sisi wote tukafika hapa tulipofika.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Shobo kibao nini wewe vipi? Tulia Tanzania, mshabikie msanii wako bwana.
Na juzi jana si watu wamenichamba, oh ulisema Mwijaku hajawahi kupanda ndege na nini kapanda kwenda Mwanza. Ndio ndege yake ya kwanza Mwijaku kwenda Mwanza. Hajawahi kupanda ndege nyingine.
Unasemaje? Sasa unakusema wote inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauza vitu vya kitoto hivyo.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Nakwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Tukerane. Tukerane. Si unakerekwa.
Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba na sasa amenunulia Kigamboni.
Okay, Mungu.
Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania.